Wakati nasoma kitabu cha Waamuzi, nilipofika sura ya 13, ukianza kuangalia pale utakuja kujifunza kwa habari ya kuzaliwa kwa mtu mmoja anaitwa Samsoni. Hebu sema Samsoni. Hebu sema Samsoni.
Samsoni.
Samsoni alizaliwa kwa mtu mmoja, mzee mmoja anaitwa Manoa. Alikuwa na mke huyu jamaa. Na hao watu alikuwa amekaa na mke wake kwa muda mrefu hawajawahi kupata mtoto. Wamekaa muda mrefu hawajawahi kupata mtoto. Nimekuwa nikirudia kusema hiki kitu. Mara nyingi watu wanaochelewa kuzaa, mara nyingi watu ambao wanapitia changamoto za kuzaa, mara nyingi huwa wamebeba hatima ambayo sio ya kawaida. Na hiyo hatima ni kupitia mtoto ambaye anatakiwa aje kuzaliwa kupitia yeye. Ina maana ndani ya tumbo lake kuna kitu ambacho kipo. Aidha kuna watu ambao watakuja kuwa tishio katika ulimwengu huu, au kuna mtu ambaye anatakiwa aje kumzaa ambaye atakuwa mtu mkubwa katika dunia hii. Kwa hiyo mashetani yalishamzoom, yakaangalia katika tumbo, yakajua wewe utakuja kuleta rais wa nchi, wewe utakuja kuleta waziri wa nchi. Sasa hatuwezi kukubali umlete waziri hivi hivi. Tena waziri huyu atakuwa ameokoka, waziri huyu atakuwa mtenda haki. Ndicho wanachokizuia. Unapokuwa umebeba kitu kikubwa, lazima nguvu za giza zitainuka kuweza kuzuia. Na mimi nakutamkia kwa jina Yesu, chochote ulichokibeba kwenye maisha yako kilikuwa kijazaliwa, natamka leo kikazaliwe kwa jina Yesu. Nasema leo kizaliwe kwa jina Yesu. Kitu chochote ulichobeba kwenye maisha yako, nasema leo kizaliwe kwa jina Yesu. Ile mimba ambayo Mungu aliweka kwako, mimba ya utumishi, iwe ni mimba ya biashara, mimba ya kampuni, nasema leo ikazaliwe kwa jina Yesu. Hivyo vitu vikaanze kuonekana kwa jina Yesu. Wakazuia kwa siku nyingi, watakuzuia usifanye nini, lakini anapofika majira ya Bwana lazima kila kitu kitaenda kudhibitika. Nakwambia na kutamkia wewe yote ambaye umepitia upinzani sehemu yoyote, Mungu akaondoe huo upinzani kwa jina Yesu. Vitu vikaanze kuonekana kuanzia leo. Vitu vikaanze kuonekana kuanzia leo. Nasema vitu vikaanze kuonekana kuanzia leo. Maandiko yanasema Ana aliomba kwa siku nyingi, Ana alilia sana, lakini ilifika wakati Mungu akamkumbuka Ana. Mungu akampa Ana Samueli. Samueli alikuwa nabii mkubwa sana wa Israeli. Ayayayaya. Kumbe kwa sababu ya kitu kikubwa ulichobeba ndio maana unapigwa upinzani. Hebu sema kwa jina la Yesu, chochote nilichokibeba ambacho adui anakizuia kiweze kumanifesti, ninakitamkia kwa jina Yesu, lazima kitokee, lazima kitokee. Sijasikia kuna mtu mwenye hasira hapa. Sema lazima kitokee, lazima kitokee. Sema ule mzigo, sema ile mimba yoyote ambaye Mungu ameibebesha ndani yangu, mzigo wa huduma, mzigo wa biashara, mzigo wa kampuni, mzigo wa maendeleo, ninasema lazima itokee. Sema lazima itokee, sema lazima itokee, sema lazima itokee, sema lazima izaliwe, sema lazima izaliwe. Sema ulimwengu wa roho, sema ulimwengu wa giza, achieni maono yangu, achieni maono yangu, achieni kusudi langu, achieni kusudi langu, niachieni niende kwa jina la Yesu. Hebu omba kwa muda mfupi, tamka, tamka kwa jina la Yesu. Kuna kitu Mungu aliweka ndani yako kimezuiliwa, kitamke, kitamke, uambie ulimwengu wa giza, niachieni, niachie, niachie niende, niachie niende sehemu yangu, niachie niende mahali pangu, niachie niende sehemu yangu, niachie nifanye biashara, niachie nifanye kampuni, niachie nifungue ofisi, niachie niwe tajiri, niachie niwe tajiri. Hebu mwambie, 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 mwambie ulimwengu wa giza, mwambie ulimwengu wa giza kilichokuzuia kikuachie leo. Shatapa radabababakoya aratokoya mande rebedebo sakatayaba irabababa iradabakosataya remeduatayabako rapapapapa ibarakoda bashatapa. Ule utasa waliokuwekea, utasa wameweka kampuni haiendi, utasa wameweka vitu haviendi, wamekuwekea utasa nguvu zako, wameweka utasa biashara zako, wameweka utasa maisha yako, wameweka utasa kila kitu ambacho unakifanya. Hebu viambie viachie, uondoe huo utasa, uondoe utasa, uondoe utasa, uondoe utasa. Kataa huo utasa huduma, kataa huo utasa uchumi, kataa huo utasa. Ayayayayaya, tamka kuanzia leo uchumi wangu utaonekana. Tamka kuanzia leo vitu vyangu vitaonekana, kampuni yangu itaonekana, kampuni yangu itaonekana katika kati ya kampuni kubwa, na kampuni yangu itakuwa kubwa. Hey, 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 hey. Tamka, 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 tamka. Ishabaradabosh rikabarabako reteketekeraba irabababakosata rabadabababa. Sijui una elimu gani, sijui ulisomea nini. Wewe tamka juu ya hicho kitu, tamka juu ya hicho kitu, tamka juu ya hicho kitu katika jina la Yesu. Kila kitu ambacho Mungu alikiweka ndani yako lazima kizaliwe.
Nasema lazima kizaliwe kwa jina Yesu, lazima kitokee kwa jina Yesu.